Mwana HAS_BILLION, unaambiwa bwana, raha ya urafiki ni kushare furaha, lakini pia raha ya urafiki ni kushare bad moments.
Mhm. Mhm.
Leo urafiki wa HAJI_MANARA pamoja na familia nzima ya WCB wameamua kuweza kushare the good time.
Mm. Mhm.
Wameweza kualikana na kwenda kupata mapochopocho kidogo, wakaenjoy towards the dinner time of course nimeona.
Mm. Dina. Mhm.
Na I just loved this moment kwa sababu unajua kuna kitu kizuri kama kumkaribisha mwenzako na kushare naye furaha.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ikitokea mrembo wangu leo uko vizuri, mshahara umetema, ama baba amefanya mambo, ama bebe baby amefanya yale anayofanyaga najua, akaja akaachia labda kitita, ukashare na mimi 10,000, akasema HB, leo niko vizuri, naomba nenda kidogo kapige supu leo.
Mm. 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 Oh my God. Mhm. Mm.
Unafikiri nitakusahau?
Ah, sidhani kama utanisahau. Ila akitokea mwingine akikupa hela zaidi ya hiyo 10,000 iliyokupa, utanisahau.
Naanza vipi yani? Nitakusahau kama tulikuwa tuna agano lingine. Lakini kama it was just a normal friendship kama DIAMONDPLATNUMZ pamoja na HAJI_MANARA, siwezi kusahau.
Mhm.
Yaani ni lazima nitagundua kwamba you care, unajua una uwezo wa kulia na shida zangu kazitatua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia I know mwana HAS_BILLION ambaye ndo kwanza kabisa ametune in ama ameshasikiliza A to Z, anatambua ya kwamba rafiki yule ambaye unashare naye moment zote huwa ni rafiki mwema sana.
Mm. Yep.
Kuna wakati unaweza ukajikuta umechacha, hauko vizuri kabisa, lakini akatokea mtu akashare na wewe moment ile ambayo wewe unahitaji jambo fulani, akaja akalitatua.
Mm. Mm. Mhm.
That person huwezi kumsahau pia.
Hauwezi ukamsahau, utamwona ni rafiki wa maana kuliko marafiki wote, maana marafiki tuna kitu kimoja eh.
Yeah.
Tukikuona una shida tunakutenga, ila sasa ukishafanikiwa tunajisogeza sisi.
Yeah, ndo wanakuja karibu na kufanya uwe rafiki
Mhm, ndo tunakuja karibu, ila ukiishiwa
mbali sana.
tunamumunyika.
Wanasema mitini.
Mhm.
Nakubali. Sasa Mwanasbido ni menu, ni menu.
Mhm.
Nimeitazama hapa naona karibia chakula chote nachokiona hapa nakula mara moja kwa mwezi ama kwa miezi mitatu.
Na unakula pleti moja hapa kati ya hizo.
Na of course ni plate moja, sio kwa mikusanyiko hii.
Mhm. Mm.
Nimepata kuweza kutazama namna ambavyo alikuwa ana enjoy maisha, nikasema kweli kuna watu wanaishi.
Mm. Kuna watu wanaishi.
Unapokuwa unalia hauna kitu, usiseme wakati ni mgumu, sema da, wakati wangu mimi ni mgumu.
Mm. Wa kwako wewe usiseme na wengine.
Yeah. Nimeona HAJI_MANARA mwenyewe ameweza kuandikiwa ujumbe mzito na DIAMONDPLATNUMZ, mpaka Diamond ameweza kupagawa na kile ambacho kimefanyika hapa.
Mhm. Mm.
Ameandika ujumbe ambao mwana HAS_BILLION ni kama hajapata nafasi ya kuweza kusoma, ningalitamani mrembo wangu ausogeze kwa ajili yako.
Mm. Mhm. DIAMONDPLATNUMZ kwenye Insta story ya kwake ameweza kushare baadhi ya video zikionyesha menyu menyule, menyu kwelikweli, meza imejaa imetaradani, chakula chote kingi kiko pale.
Yeah. Wameenjoy.
Lakini katika hivyo vyakula Diamond akasema hapana, HAJI_MANARA bwana, kwa kitu ulichotufanyia. Akasema kwamba HAJI_MANARA, kwa menyu hii kesho tutaamka kwa place kweli.
Yeah.
Akaweka kimoji cha kucheka kwanza.
Nakubali. Na of course, hii ni video ambayo imeachiwa muda kabla sisi kuisogeza hewani, lakini ninapomaanisha muda namaanisha masaa kadhaa.
Mhm. Mm. Mm.
Leo DIAMONDPLATNUMZ alikuwa na place, na moja kati ya vitu ambavyo leo vimefanyika, kwanza wametangaza tarehe ya uzinduzi wa albamu ya Mbosso, and itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 2021.
Mm. Mhm. Mm.
Ni moja kati ya albamu nzuri sana,
Ya, ni moja kati ya albamu nzuri na Mbosso tunajua kabisa vitu vyake akiviweka yule. Hiyo tumuite King of Love.
vinakuwaga vizuri.
Ehe.
Anaitwaga Sharukani wa Bongo.
Mhm, Sharukani.
Nakumbuka aliwahi siku moja kumwambia mrembo wangu anaitwa Wolper, akasema si tulikubalianaga mimi ndo Sharukani wa Bongo, na ni kwenye wimbo mpya ambao ameweza kuutoa unaitwa Walla.
Mhm. Mhm. Mm.
Yalla.
Lakini Mbosso nyimbo zake yeye nyingi nyingi ni za mapenzi.
Yeah. Ni za mapenzi.
Na mapenzi yenyewe anayoimba, anaimba mapenzi ya kimahabati. Yaani penzi ambalo halielezeki.
Halielezeki.
Mhm, kuna mpenzi umeachwa, yeye anakuimbia mpenzi kaachwa, kaolewa na mtu mwingine. Unajua wanaume wanaachwa sana.
Yeah.
Na
Ninakubali, lakini pia ninaamini ni kwa sababu tunatambua kwamba Mbosso ni mtu ambaye pia kwenye swala la mahusiano he is very good and he know how to use what God gives him.
Mhm. Mm. Is very na Mhm, na tunatambua kwamba Mbosso ana watoto wawili.
Yuko vizuri. Mbosso ana watoto kadhaa.
Kadhaa.
Yeah, na watoto kadhaa ambao kuna ambao okay, good.
Kwa wale ninawafahamu mimi ni wawili.
Kuna ambao mama zao walikataa na kuna ambao mama zao walikubali.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia anachompenda Mbosso huwa habagui.
Mm.
Anaishi na watoto wake vizuri, anawahudumia vizuri kwa mjibu wa kile ambacho amekuwa kikiongea, and he is a caring man.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo he is very sincere na familia yake.
Mhm. Mm.
Lakini pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawafahamu ni kwamba Mbosso ni moja kati ya waimbaji ambao mpaka sasa hivi hakuna mwimbaji ambaye tuna uwezo wa kumsimamisha na Mbosso kwenye upande wa kuimba tenzi za mahusiano akapigana naye na kumteteresha sana, japo wapo ambao wanaimba vizuri.
Mm. Yep. Mhm. Na Mbosso anaandika nyimbo, anaandika mashairi, na akiandika shairi ni shairi kweli kweli.
Ni shela ambalo linavutia.
Mhm.
Yeah, nimeona. Sasa hivi kwa nchini Tanzania Mbosso ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Yara na ni ndani Yalla.
Mm. Yala. Aha.
Ndani ya siku mbili tayari umetimiza watazamaji zaidi ya 837,000. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wimbo ni mkubwa
Mhm. Wimbo ni mkubwa na Mbosso mwenyewe anapendwa sana na mashabiki zake.
sana mno. Wimbo bwana umeshika nafasi ya pili Tanzania, na ni wimbo ambao pia una watazamaji ambao wameweza kuupenda zaidi ya 30,000, na ni wimbo ambao pia umepata idadi ya watu ambao wamedislike 787 kati ya 30,000.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo idadi ya watu ambao wameupenda na ambao hawajaupenda ni kama hawapo kabisa.
Mm. Hawapo.
Tukisema tuwatoe hao wote, wimbo utakuwa umependwa na watu wapatao 29,213 bila dislike hata moja, tukisema tunatoa.
Mhm. Yep.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa asilimia 99 wimbo umependwa.
Tukisema tunatoa. Mm.
Lakini pia Mwana HAS_BILLION una comment zaidi ya 3,600.
Mm.
Can you see how this is a big song? Lakini pia imependwa.
Na ni kitu kikubwa sana.
Yeah. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION ningetamani uweze ufahamu kutoka kwa mwimbaji Sharukani wa Kibongo Maromboso KA Mbosso, ambaye pia ameweza kutrend leo kwa uzinduzi wa album ambayo ameitangaza kwamba mnamo tarehe 20 ya mwezi wa tatu anaenda kuizindua.
Mm.
It is a very good thing.
Mhm.
Kwa hiyo ni kiashiria kizuri ya kwamba kila ambacho Haji Manara amekifanya ni dalili mojawapo ya upendo, lakini pia ni dalili mojawapo ya kuonesha kwamba there is a true love baina yake yeye pamoja na familia nzima ya WCB.
Mm. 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 Ya WCB.
Kazi yetu, kwa sababu kila nikipokea habari kutoka kwa mrembo wangu huyu ni lazima nisogeze kwa ajili yako. Nitaendelea kukujuza habari zote ambazo nitakuwa nimezipokea, lakini pia ataendelea kunisogezea kila habari ambayo unastahiki kuisikiliza ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike